Hakika vita ya Cindy na Chapombe ni nzito, hakuna yeyote awezaye kupigana. Kama kuna mtu ambaye hupigana vita hii na kuishinda, basi mwisho wake ni talaka na kuachana. Hili kofi ambalo Chapombe kapigwa, nina hakika Cindy ana wasaa kutuliza akili na kujiuliza, hivi ni sahihi kwa kilichotokea au ipoje? Mbona kama nimemkosea mme wangu? And kwa staili hiyo lazima Cindy ajishushe au akaze mpaka mwisho, talaka itolewe ili iwe rahisi kuishi na Church Boy. Na kama pombe zimemtoka Chapombe, basi Cindy anachokitafuta atakipata. Vyombo vya huko ndani ama vya humo ndani vinaweza ishia mwilini mwa Cindy. Upande wa Mati na Manyanya, mahaba yamekolea, ni mahaba mdundiko, hakuna mfano, japo tunapaswa kujipa maarifa na attention kubwa ama mtazamo mkubwa juu ya rangi ya kucha ambayo Catherine atainunua. Nasema hivyo kwa sababu Catherine twamfahamu hakosi madongoso na mbinu nyingi. Kwa sasa anataka kumtoa Mati uweponi mwa Manyanya, ila kila akijaribu anadundia pua kwenye miba. But imani yangu ni kuwa Catherine hana uwezo wa kumdhuru Mati kwa sasa. Wacha huba likolee kwa Manyanya na apate maraha ya kipekee. Muda huo Madam Mikopo kimeshamramba, hana mbele wala nyuma, macho yamemtoka ni kama anaingiza vocha kwenye giza. Na kwa staili hiyo maana yake hata mkopo wa Cindy huenda umepona, japo sio kwa kiasi kikubwa, maana hawawezi kukosa kuja kudai mafao ingawa kimeshawaramba kwenye kazi zao. Haya, huku kwa Mr. Michepuko, paka akitoka panya wanatawala, si ndivyo? Sasa paka wake kwa maana ya paka jike ametoka. Ona sasa panya jinsi anavyofaidi nyumbani, nyumba kaikabidhi kwa Mchepuko. Ila kama umenukuu namna Mchepuko ameonekana kutokwa kimawazo punde alipoona kuwa hapa hakuna ndoa, nimewaza kitu. Nadhani dhamira ya huyu Mchepuko ni kutafuna mali za Mr. Mchepuko na kumchuna abaki kapuku, halafu siku mke wake akija, amini punde mke wake akirejea kutoka huko kwa dada yake ambaye ni Vai, na kutoa ghafla fumanizi liweze kulia. Wakati huo mkeo yupo huku anapasukiana tu, hakuna maelewano. Ubuyu wao wote kuhusu ndoa zao na maisha yao, mdogo mtu anao, amebakiza tu kupasua. Sasa kama ndoa zao zimewashinda, je, vipi kuhusu ndoa ya Vai? Ona sasa mke wa Mchepuko yupo huku kutafuta suluhu, mmewe anatafuna mchepuko. Hii ni balaa sana. Perfect. Karibu Kibox Media, Dr. Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events, yani matukio ambayo yanavutia ndani ya hii series. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo wako vizuri mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nakerwa sana na Chapombe, na ambacho kinanikera zaidi ni mawazo finyu yasiyo na mashiko kwenye ndoa. Sijui kama umenielewa hapo. Yaani mawazo yenye ufinyu mkubwa na kwenye ndoa hayana mashiko ya kuweza kuelezeka wala kuibeba ndoa na kuiheshimisha. Mnaoishi na walevi kama Chapombe mpewe pongezi. Ningekuwa mimi ni Cindy ningelia kila siku mpaka Mungu ashuke. Sijui mwamshauri nini Cindy, maana bila talaka amani hawezi ingilika kamwe. Mchawi ni talaka. Basi kama talaka ikitolewa kwenye next episode, hakika Chapombe na manyoya yake atakumbatia mbu hapo chumbani kwake. Manyanya na Mati huba lao linachanganya akili za Catherine hapo na bado bana. Mbivu na mbichi zikikutana, zile mbivu huoza na mbichi kuiva. Elewa hiyo concept. Then the way Manyanya na Mati wanaishi, kuna namna ukimpata mke kama Mati, msikivu, mwelewa, hana mambo mengi, unaweza ustamani kuzeeka mapema kwa sababu unahitaji kuenjoy maisha zaidi. Ila Madam Mikopo kimemramba pamenoga sana. Koma sana. Ila ile laki ambayo Cindy aliikopa, mini laki ya mkopo na riba ambayo alipangiwa, kwa mafikirio yangu waiache tu. Unajua kwa sasa Cindy ni kama anajitafuta maisha, kwa hiyo waiache tu ili mwanamke apate pa kujifariji, ili akienda kwa amani awe na kapesa kidogo.
But sijapenda namna mzozano wa dada wa Vai hivi. Kwa mfano Vai akawa mgonjwa, hapo hospitali kutakuwa na wauguzi au wambea? Ndoa zao zimewashinda. Je, hii ya Manyanya wataiweza kweli? Finally, hebu niambie, Cindy kumtwanga kofi Chapombe kakosea au ni haki yake, anachoshwa na tabia zake? Pili, kwa huba la Mati na Manyanya, wadogo wa Vai wataweza kuboresha mahusiano ya Vai na Manyanya kisha ndoa kurudi na mambo ni ngumu kiasi hiki? Na upande wa Madam Mikopo, unamshauri afanye biashara gani kati ya kuuza mboga mtaani au kuwa house girl? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupatia like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.